Na unachojaribu kiona hapo ni kwamba kwenye namba mechi zao zinaonekana kama kila moja break inakuwa kwa mwenzake, kwamba hakuna sehemu ambayo unaweza kukutana wakati mgumu sana kwenye kukamilisha mpango wako wa kutengeneza mashambulizi.
Ndio.
Na ukijaribu kuangalia, of course Azam FC amekuwa na domination kwenye matokeo ya jumla kwenye hizi mechi saba ambazo amekutana, kwa sababu kwenye hizi mechi saba kwa tafsiri ya haraka ni kwamba Azam ameshinda kwenye michezo mitano, KMC ameshinda kwenye michezo miwili.
Miwili.
Ina maana Azam FC yuko mbele zaidi kwenye kupata ushindi dhidi ya KMC kiwanjani kwenye dakika 90 kwenye mechi ambazo wamecheza mpaka sasa. Na kwenye mechi ya mwisho ambayo alicheza ya ambayo wamekutana wenyewe kwa wenyewe msimu uliopita, Azam alichukua alama zote sita
Kwenye mechi ambazo wamekutana wenyewe kwa wenyewe.
Msimu uliopita eh?
kwa KMC. Alichukua alama tatu kwenye mechi ya kwanza, alama tatu kwenye mechi ya pili, tena kwenye ushindi ambao unasema katika yale magoli ambayo Azam FC wanatambana na kufanya kumaliza kwenye nafasi ya pili, pengine KMC walichangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu magoli saba, yes, idadi ya magoli, kwa sababu magoli saba yalitoka kwa KMC, namba kubwa ya magoli ambayo walifungwa KMC.
Ile idadi ya magoli KMC.
Na bado unajaribu kuiangalia ni mechi ambayo, kwa mfano mechi ya leo ambayo anaenda kukutana, ni mechi ambayo Azam FC wanaenda kukutana na walimu ambao kama wana vinasaba na Azam FC, kwa maana ya Mwalin ambaye amewahi kufundisha kwenye klabu ya Azam FC, lakini unamkuta pia John Matambala ambaye ni kocha msaidizi wa KMC ambaye msingi wake kwenye football umejengwa na Azam FC.
KMC.
Kwa hiyo inawezekana hawa wakawa wanajua vitu vingi kuhusiana na Azam FC kwenye taarifa za timu. Labda kinachokuja kuwa tofauti ni Azam FC ambayo imebadilika kwa kiasi kikubwa tofauti na vile ambavyo kina Matambala pamoja na Molin walikuwa kwenye hiyo timu. Quality ya wachezaji wa Azam FC imeongezeka, mabadiliko makubwa ya kiuchezaji ambayo Azam FC wameyafanya, japo kwenye msimu huu ukiangalia mwanzo wao haujawa mzuri sana kwenye mechi ambazo wameanza nazo.
Jamaa bwana.
Moja kati ya pasi,
Sukari.
yani pasi ambayo unapiga afu unasema ili unaweza ukashangilia kabisa.
Pasi sukari guru. Nani yule?
Midi yule anaitwa Ibrahim
Ibrahim Elias.
Ibrahim Mao.
Mao, moja kati ya midfields ambao kwa KMC wamekuwa na nyakati nzuri, wanafanya kazi nzuri sana kwenye mechi ambazo wanacheza, na ukiangalia kwa jinsi ambavyo wanaitengeneza mashambulizi kwenye timu, unampa kongole mmoja kati ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na hiyo performance nzuri kiwanjani. Unachojaribu kuangalia, KMC tayari angalau ameshaonja ushindi kwenye mechi za ligi kuu, kwa maana alishinda kwenye mechi ya mwisho ambayo amecheza, walipata ushindi goli 1-0 dhidi ya Ken Gold. Azam FC ndo anatafuta starting point ya kupata ushindi. Ugumu kwa Azam FC ni kuona jinsi gani ambavyo wanaenda kuanza ligi kuu kwa kupata ushindi dhidi ya mpinzani ambaye angalau ameshapata ushindi kwenye mechi ya kwanza na anacheza kwenye uwanja wa nyumbani.
Na kila timu inawakosa wachezaji wake ambao walikuwepo msimu uliopita wakiwa kikosi cha kwanza. KMC hapa shaka Waziri Junior Shentembo ambaye amelifunga miongoni katika magoli mawili ambayo amepata KMC iko Dodoma.
Yeah. Yes, ameondoka.
Lakini pia ukija kwa Azam FC baadhi ya wachezaji ambao walicheza mchezo huu pia wapo, kiwemo ni Ayubu Ruben Lianga hayupo. Lakini pia kuna wachezaji majeruhi ya Zaidi Omari, Sospita Bajana, Abdalla Salum Khairi Sebo,
Yes, naye hayupo pia. Yes. Kipre ambaye ashaondoka naye.
Kipre ambaye kwangu mimi kwa Azam akicheza unajua ukipata lineup unamwona Kipre yuko, unajua pinzani atakuwa na taabu sana. Kipre hayupo. Kipre Junior hayupo. Na ni mechi ambayo KMC wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani kama alivyosema hapa Michael Hyera wanahitaji kupata alama zaidi. Mchezo wa kwanza dhidi ya Coastal Union walikwenda bila bila pale, pata ushindi dhidi 1-1, kumradhi, 1-1.
Ilikuwa 1-1.
Coastal wakisawazisha kwa mkwaju wa penalty Maulidi Maabad, yes.
Yeah, Mabadi Maulid Mabadi.
Na leo wanacheza na Azam FC ambayo walibanwa mbavu pale na Pamba Jiji katika uwanja wa Azam Complex. Kuna kipindi ilikuwa Azam Complex kuchukua alama japo
Azam sio yuko nyumbani?
Leo KMC yuko nyumbani.
leo KMC wako nyumbani.
Wanachezea
KMC Complex.
KMC Complex.
Uwanja ambao ile ya kuchezea inafanana na Chamazi.
una tofauti kidogo.
Una tofauti. Ukubwa
No, nasemea ile text ya ile. Zile nyasi za Azam Complex ni standard ya juu kidogo.
Hybrid.
Standard ya juu kidogo.
Lakini kwenye ukubwa almost vinafanana.
Vinafanana.
Nafikiri Kwa mtazamo wangu, kwa sababu ya falsafa ya timu zote mbili, leo Azam
KMC wanaweza kuwa na faida kwa sababu Azam amebadilisha benchi la ufundi si muda mrefu, mwalimu bado atakuwa na ile au hii haisumbui
hapana, mi naona leo Azam akishinda.
leo eh?
Naona Azam akishinda, na kinacho nifanya nifikirie Azam kuwa wanashinda ni falsafa ya KMC.
Jinsi ambavyo wanacheza
Ni jinsi ambavyo wanacheza na namna ambavyo Azam wanapenda kucheza na timu za aina ya KMC zinavyocheza.
ya namna hiyo.
Na kingine nafikiri ile pressure ambayo walikuwa nayo hapo nyuma kidogo, baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa, wakaja wakashindwa kupata matokeo mazuri dhidi ya JKT na hata mechi iliyomalizika juzi hapa dhidi ya Pamba. Ni kama si kwamba pressure imeondoka, ila pressure sio kubwa kama ilivyokuwa mwanzoni, na hasa baada ya kubadilisha benchi la ufundi.
Wakati wanatolewa kwenye mashindano.
So naona kama ni nafasi nyingine ya wao kujiuliza mbele ya KMC. Sasa ukichukua falsafa ya KMC, jinsi ambavyo wamekuwa wanacheza, aina ya wachezaji wa KMC na wachezaji wa Azam FC, naona KMC wakiwa na wakati mgumu kuliko Azam FC. Mentality ya wachezaji wa KMC wakitaka kuifanya mechi iwe ngumu, watapaswa kuwachukulia Azam kuwa ni Azam aliyemaliza ligi akiwa nafasi ya pili.
Wamchukulie namna hiyo
Azam amchukulie namna hiyo. Akimchukulia Azam kama ni aliyetoka kutoa
Suluhu kwenye mechi
suluhu
na Pamba
mbili.
na Pamba Jiji, anaweza kajikuta inamtesa pale pale nini KMC Complex.
itawaumiza alipo
Kwa hiyo nikiangalia mechi naona Azam kwenye nafasi kubwa zaidi ya kupata matokeo ya ushindi.
Okay.
Tulizungumza siku ile nikasema, ilikuwa tulikuwa tu redioni. Nilikuwa tunaongea na Moses, ilikuwa ni Moses msemaji wa afisa habari wa Pamba Jiji.
Moses William.
Moses William. Tulikuwa tunazungumza tukamwambia, akasema tumefanya mazoezi ya kufunga sana magoli. Kwa hiyo tunaanza kuwafunga Azam FC. Nikamwambia ni unawachukulia Azam kwamba ni daraja ambalo wewe umefanyaje? Umewazidi.
Umewazidi
Akasema usinipige shoti. Lakini kimsingi nilikuwa namuuliza ile swali kwa sababu pamoja na kuwa Azam bado hawajapata ushindi wao wa kwanza, lakini huwezi kubeza kwenye klasi ya wachezaji ambao wako nao.
kwenye wanayo.
Yaani ukifanya makosa kidogo, wachezaji kama kina Faisal wale wanaweza kuadhibu, na siku watakapoamka kumwadhibu mtu usishangae wakamwadhibu mtu kiasi cha kutosha sana.
Okay.
So ni kinachonifanya nikwambie Azam anaweza kupata matokeo ya ushindi leo ni falsafa ya KMC na tabia mama za wachezaji wa KMC. Maana huwezi kubadilisha falsafa kwa siku ya leo leo.
Okay, MC.
Na tabia hiyo mama imeendana na aina ya mwalimu aliye naye, Mwalimu Maulid. Yeye naye anapenda wachezaji wa namna hiyo. Watu wachezaji wanachezea mpira. Sasa kwa Azam FC timu ikisha KMC wakibanwa kwenye maeneo ambayo wao wanaweza kuwa huru ku initiate mashambulizi, huwa timu inabaki iko chini.
Iko chini ya.
Ikibaki hapa chini kwa aina ya wachezaji kama kina Blanco, kina Faisal, wanaweza kujikuta KMC wanapata changamoto.